Salamu kutoka kwa Kamanda Kishabi na wenzake watano ambao nimeona kuwaona katika gereza la Shinyanga leo asubuhi. Kishabi ni mbunge aliyechaguliwa na wananchi, akanyimwa ubunge wake kama ambavyo wengine wengi wenu mmenyimwa kwa maelekezo ya mwenda zake. Kishabi yuko jela, nimezungumza naye nikamtia moyo, machozi yakamlengalenga. Nikamwambia kamanda, mimi na imani ni wewe ni jasiri sana, mbona machozi yanakulengalenga? Akaniambia mwenyekiti, sikutegemea ufike hapa. Nikamwambia kufika kukuona wewe na wengine wengi, mbona ni wajibu wangu wa kila siku. Nikamwomba aimarike katika imani, akitambua kwamba huku nje tutafanya kila liwezekanalo na tutaongeza juhudi kama zilikuwa zimelegalega ili kuhakikisha yeye na wenzake wanatoka chini ya mikono kandamizi, chini ya minyororo ya Chama cha Mapinduzi ambayo imemweka gerezani. Na washukuru magereza wametupokea, japo walituwekea wekea kijisu kidogo, na mkuu wa gereza sikumuona, lakini pengine alifikiri Mbowe ni mtu wa kumwambia unachomwambia geuka na geuka. Nimekwenda gerezani, nimefuatana na viongozi waandamizi wa chama, na tena tulikuwa tuna msafara wa viongozi wengi, tukasema kwa sababu kule ni sehemu ambayo kuna ulinzi mahususi, basi tupunguze misafara yetu. Lakini mimi kama mwenyekiti wa chama wa taifa siwezi kwenda peke yangu, nina wasaidizi, nina viongozi wengine. Kwa niliambatana na kaimu mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Gimbi Masaba, niliambatana na Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, niliambatana na naibu katibu mkuu wa chama taifa Mheshimiwa Benson Kigaila, kaimu mwenyekiti wa baraza la wamama dada yetu Sharifa kutoka Zanzibar. Tuliandamana vile vile na Mheshimiwa Catherine Ruge, katibu mkuu wa baraza la wamama. Naweza mkaona hicho ni kikosi kidogo mno. Ukiangalia tuna ujio wa viongozi wangapi hapa leo ambao pengine wangependa wote twende gerezani tukawaone wenzetu ambao hawakustahili kuwa gerezani. Kufika tunakutana na maelezo kwamba eti mkuu wa gereza amesema aingie Mbowe peke yake na mtu mwingine mmoja, wengine wote hakuna kuingia. Nikawaambia wenzangu, kama hawa wananitafuta mimi, basi tutawapelekea kina mama. Mimi Mbowe siendi, Heche haendi, aende kaimu mwenyekiti wa kina mama na aende katibu mkuu wa kina mama ofisini kwa mkuu wa gereza. Labda akiwaona kina mama ataelewa ataongea lugha gani. Sie tukabaki nje tukasema hatuingii, hatuwezi kuingia gerezani kwa masharti kwamba mmeshatufunga kisha mtupe masharti ya kuonana kutiana moyo. Haiwezekani. Tuligoma kwenda. Nikasema sitakwenda kwenye ofisi ya mkuu wa gereza. Kama ni magereza, mimi nimeishi magereza sio mara moja wala sio mara mbili. Kwa hiyo magereza naifahamu na ninajua sheria za magereza. Na leo ni siku ya kutembelea wafungwa gerezani. Kama hauwezi kutupa heshima kama viongozi ukatupokea, basi hatuhitaji kuja ofisini kwako. Tunasubiri muda wa wageni ufike tuingie kama wageni wa kawaida. Mkuu wa gereza alipotea kutaka kutuona, wale wasaidizi wake wakasema basi bwana ingieni, lakini basi muingie wachache wachache, wote mtaingia. Tukaingia tukamwona Kishabi na wenzake, anawasalimu sana, anawasalimu, anawatia moyo. Alilengwa na machozi sio ya kuajili amekuwa mnyonge, ila ni kwa sababu aliamini kwamba bado Chadema tuko naye, tuna moyo wa kumsaidia, tuna moyo wa kumtetea na ana matumaini makubwa. Kwa hiyo tuendelee kumweka katika maombi yetu na kila linalowezekana tulifanye ili Naomba niwaletee salamu kutoka kwa Kamanda Kishabi na wenzake watano ambao nimeweza kuwaona katika gereza la Shinyanga leo asubuhi. Kishabi ni mbunge aliyechaguliwa na wananchi, akanyimwa ubunge wake kama ambavyo wengine wengi wenu mmenyimwa kwa maelekezo ya mwenda zake. Kishabi yuko jela, nimezungumza naye nikamtia moyo, machozi yakamlengalenga. Nikamwambia kamanda, mimi na imani wewe ni jasiri sana, mbona machozi yakulengalenga? Akamwambia mwenyekiti, sikutegemea ufike hapa. Nikamwambia kufika kukuona wewe na wengine wengi, mbona ni wajibu wangu wa kila siku. Nikamwomba aimarike katika imani, akitambua kwamba huku nje tutafanya kila liwezekanalo na tutaongeza juhudi kama zilikuwa zimelegalega ili kuhakikisha yeye na wenzake wanatoka chini ya mikono kandamizi, chini ya minyororo ya Chama cha Mapinduzi ambayo imemweka gerezani. Na washukuru magereza wametupokea, japo walituwekea wekea figisu kidogo, na mkuu wa gereza sikumuona, lakini pengine alifikiri Mbowe ni mtu wa kumwambia unachomwambia geuka na geuka. Nimekwenda gerezani, nimefuatana na viongozi waandamizi wa chama, na tena tulikuwa tuna msafara wa viongozi wengi, tukasema kwa sababu kule ni sehemu ambayo kuna ulinzi mahususi, basi tupunguze misafara yetu. Lakini mimi kama mwenyekiti wa chama wa taifa siwezi kwenda peke yangu. Nina wasaidizi, nina viongozi wengine. Kwa niliambatana na kaimu mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Gimbi Masaba, niliambatana na Mheshimiwa John Heche, mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu, niliambatana na naibu katibu mkuu wa chama taifa Mheshimiwa Benson Kigaila, kaimu mwenyekiti wa baraza la wamama dada yetu Sharifa kutoka Zanzibar. Tuliandamana vile vile na Mheshimiwa Catherine Ruge, katibu mkuu wa baraza la wamama. Naweza mkaona hicho ni kikosi kidogo mno. Ukiangalia tuna ujio wa viongozi wangapi hapa leo ambao pengine wangependa wote twende gerezani tukawaone wenzetu ambao hawakustahili kuwa gerezani. Kufika tunakutana na maelezo kwamba eti mkuu wa gereza amesema aingie Mbowe peke yake na mtu mwingine mmoja, wengine wote hakuna kuingia. Nikawaambia wenzangu, kama hawa wananitafuta mimi, basi tutawapelekea kina mama. Mimi Mbowe siendi, Heche haendi, aende kaimu mwenyekiti wa kina mama na aende katibu mkuu wa kina mama ofisini kwa mkuu wa gereza. Labda akiwaona kina mama ataelewa ataongea lugha gani. Sie tukabaki nje tukasema hatuingii, hatuwezi kuingia gerezani kwa masharti kwamba mmeshatufunga kisha mtupe masharti ya kuonana, kutiana moyo. Haiwezekani. Tuligoma kwenda. Nikasema sitakwenda kwenye ofisi ya mkuu wa gereza. Kama ni magereza, mimi nimeishi magereza sio mara moja wala sio mara mbili. Kwa hiyo magereza naifahamu na ninajua sheria za magereza. Na leo ni siku ya kutembelea wafungwa gerezani. Kama hauwezi kutupa heshima kama viongozi ukatupokea, basi hatuhitaji kuja ofisini kwako. Tunasubiri muda wa wageni ufike tuingie kama wageni wa kawaida. Mkuu wa gereza alipotea kutaka kutuona, wale wasaidizi wake wakasema basi bwana ingieni, lakini basi muingie wachache wachache, wote mtaingia. Tukaingia tukamwona Kishabi na wenzake, anawasalimu sana, anawasalimu, anawatia moyo. Alilengwa na machozi sio ya kuajili amekuwa mnyonge, ila ni kwa sababu aliamini kwamba bado Chadema tuko naye, tuna moyo wa kumsaidia, tuna moyo wa kumtetea na ana matumaini makubwa. Kwa hiyo tuendelee kumweka katika maombi yetu na kila linalowezekana tulifanye Ili tufupishe safari yake ya mateso, aje arejee tuweze kufanya.